Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Asante sana kwa kuichagua PONCIAN TV. Jina langu naitwa Maria Alphonse, ninakuletea habari hizi na sasa twende sambamba. Mwaka 2018 umekuwa ni mwaka wa matukio mengi ya kusisimua na kugusa katika jamii. Lakini leo hii nimekuandalia matukio 10 ambayo yameweza kutikisa vichwa vya habari kwa mwaka huu, mwaka 2018. Miaka huja na kupita, lakini mwaka 2018 hautasahaulika kirahisi kutokana na matukio makubwa ya kijamii, kiuchumi na kisiasa yaliyotikisa nchi na kuacha kumbukumbu ambazo pengine hazitafutika kirahisi. Ajali za kutisha, matukio ya kutekwa watu, misuguano ya kisiasa, hamahama ya wanasiasa na kuburuzwa mahakamani kwa viongozi wa vyama vya siasa, madai ya wananchi kufia mikononi mwa polisi na sakata la bei ya korosho. Hayo ni matukio ambayo yamefanya mwaka kuwa wa kipekee. Waraka wa TEC na KKKT pia ulitikisa mwaka 2018. Mwaka ulianza kwa mwendelezo wa viongozi wa vyama vya upinzani kuhamia CCM kabla ya suala hilo kufunikwa kwa muda na msuguano wa serikali na uongozi wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, ambao waliandika waraka mzito wa kichungaji wakitahadharisha serikali juu ya mambo kadhaa ya nchi. Walioanza kuandika waraka huo ni Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, waliolalamikia matukio ya uvunjwaji wa haki za binadamu, lakini haukuamsha hisia sana baada ya askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam Kardinali Pengo kujitenga nao. Hata hivyo, waraka wa KKKT ulioandikwa siku chache baadaye ndio uliamsha shauku baada ya kusambaa zaidi katika mitandao ya kijamii na kusomwa kwenye baadhi ya makanisa ya Kilutheri nchini. Waraka huo pamoja na kupongeza jitihada za serikali za kuleta maendeleo, ulionya kuhusu matukio ya kutekwa, utesaji, kupotea watu, mashambulizi ya silaha dhidi ya viongozi wa kisiasa, mauaji kwenye mwelekeo wa kiitikadi. Kingine ni vitisho na matumizi mabaya ya vyombo vya dola dhidi ya wananchi. Sakata hilo lilishika kasi pale mkurugenzi wa usajili wa vyama vya kijamii katika Wizara ya Mambo ya Ndani, Marlin Komba, alipoandikia TEC na KKKT akitaka wajieleze kuhusiana na matamshi yao. Aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani wakati huo, Mwigulu Nchemba, aliikana barua hiyo na kusema haikuwa na baraka zake, kisha akamsimamisha kazi Komba. Hata hivyo, alirudishwa kazini baada ya waziri huyo kuondolewa na Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kutoridhishwa na utendaji wake wa kazi. Tukio jingine lililotikisa katika mwaka 2015 ni maandamano ya Mange Kimambi. Mange Kimambi ni mwanamitindo Mtanzania anaishi Marekani aliyebadilika kuwa mwanaharakati wa siasa. Aliasisi maandamano yaliyopangwa kufanyika nchi nzima Aprili 26 kupinga kile alichokiita kuwa ni mwendelezo wa ukiukwaji wa haki za binadamu na uminywaji wa haki za kiraia nchini Tanzania. Maandamano hayo yaliungwa mkono na baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani, hali iliyopelekea jeshi la polisi nchini kuchukua hatua kadhaa ikiwemo kukamata baadhi ya watu walikuwa wakifanya vitendo vya kuhamasisha maandamano hayo, na mwisho wa siku hakuna maandamano yaliyotokea. Mwaka 2018 Watanzania walishuhudia matukio mengi ya utekaji pengine kuliko wakati ama miaka mingine iliyopita. Matukio hayo yalianza kidogo kidogo mwaka 2016 ambapo watu 9 waliripotiwa kutekwa na mwaka uliofuata waliongezeka hadi watu 27. Matukio ya utekaji yalichukua sura mpya baada ya watu 39 kuripotiwa kutekwa na watu wasiojulikana, miongoni mwao watoto walikuwa ni 18. Tukio lililotikisa zaidi ni kutekwa kwa mfanyabiashara maarufu nchini na bilionea kijana namba 1 Afrika, Mohamed Dewji almaarufu kama Mo, ambalo liliripotiwa kwa undani kabisa na vyombo vya habari vya ndani na nje ya nchi.
Jambo jingine lililotikisa ni sakata la mifuko ya hifadhi ya jamii baada ya serikali kutangaza mfumo mpya wa kikokotoo cha mafao ya wastaafu. Hatua hiyo ilifuatilia mabadiliko ya sheria ya mifuko ya hifadhi ya jamii ambayo ilitamka kuwa mafao ya mstaafu yamepunguzwa ulipaji kwa mkupuo kutoka 50% hadi 25. Suala hilo limeibua mjadala mkubwa sana miongoni mwa wafanyakazi wa umma na sekta binafsi, wengi wakipinga mfumo huo. Lakini hata hivyo, kabla ya mwaka kuisha, Rais Dr. John Pombe Magufuli aliagiza sheria hiyo kusitishwa hadi mwaka 2023. Kitu kingine ni ajali. Ajali zilishamiri sana mwaka huu. Unaweza pia kuitwa mwaka wa majonzi kufuatia ajali kubwa za kutisha zilizosababisha vifo vya mamia ya watu na kuacha wengine wengi na vilema vya maisha. Ajali ya kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere katika eneo la Ukara ndani ya Ziwa Victoria wilayani Ukerewe ndio ajali kubwa itakayokumbukwa ambayo ilisababisha vifo vya watu 224. Lakini pia ajali zingine mbaya zilitokea katika barabara ya Dar es Salaam na Dodoma, zikiwemo zinazohusiana na magari ya serikali na kusababisha vifo vya watu wengi wakiwemo watumishi waandamizi wa umma. Lakini kingine ni heka heka za mapambano ya kisiasa majukwaani zilihamia mahakamani baada ya viongozi wengi wa upinzani kuburuzwa huko kwa mashtaka ya uchochezi na mikusanyiko isiyo halali. Mfano mkubwa ni kiongozi mwandamizi wa Chadema akiwemo mwenyekiti wao Mheshimiwa Freeman Mbowe, ambao walijikuta wakipoteza muda mwingi kwenye mahakama mbalimbali baada ya kushtakiwa kwa kesi zinazohusiana zaidi na uchochezi na mikusanyiko isiyo halali. Shitaka la uchochezi linamkabili pia mwenyekiti wa ACT Wazalendo Mheshimiwa Zitto Kabwe kuhusiana na tukio la mapambano ya polisi na raia wa Kigoma. Mbali na matukio hayo, mwezi Februari, mbunge wa Mbeya mjini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu alifungwa gerezani miezi 5 baada ya kupatikana na hatia ya kutumia lugha ya fedheha dhidi ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Suala lingine ni raia kufia mikononi mwa polisi. Raia kufia mikononi mwa polisi kulisababisha jeshi la polisi kujikuta katika tuhuma za mauaji ya raia wasiokuwa na hatia kutokana na raia hao kudaiwa kufia mikononi mwao, huku likilalamikiwa kung'ang'ania kujichunguza lenyewe kutokana na shutuma hizo. Matukio hayo yamekuwa yakisababisha ndugu wa marehemu kususia miili wakishinikiza uchunguzi huru na si wa polisi. Hadi sasa ndugu wa marehemu Frank Kapange alifariki Juni 4 akiwa mikononi mwa polisi mkoani Mbeya. Ndugu zake wamesusa kuchukua mwili wake licha ya mahakama kutupilia mbali rufaa yao ya kutaka uchunguzi huru. Zaidi ya matukio 5 ya watu kufia mikononi mwa polisi yameripotiwa. Aidha, mwaka 2018 tumeshuhudia hamahama ya wabunge na madiwani. Haukuwa mwaka mzuri sana kwa vyama vikuu vya upinzani, hasa kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na Chama cha Wananchi CUF, baada ya kujikuta vikikimbiwa na wabunge wake 10 na madiwani zaidi ya 100 walioamua kujiunga na CCM kwa maelezo ya kuunga mkono juhudi za Rais Magufuli za kuiletea Tanzania maendeleo. Lakini kitu kingine ni kifo cha mwanafunzi Aquilina Aquilin kiliacha simanzi miongoni mwa Watanzania wengi. Aquilina Aquilin alikuwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Usafirishaji Dar es Salaam NIT ambaye alifariki baada ya kupigwa risasi ya kichwa kimakosa katika purukushani za kutuliza ghasia za waandamanaji wa kisiasa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mnamo tarehe 6 Februari Ijumaa mwaka 2018 huko Kinondoni jijini Dar es Salaam. Tukio hili la kusikitisha liliamsha hisia kali sana, ambapo siku mbili tangu tukio kutokea, Rais wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli alilani vikali tukio hilo lisilo la kibinadamu dhidi ya mwanafunzi huyo na kuwataka wale wote waliohusika wafikishwe katika vyombo vya sheria.
Baada ya hili kutokea, ulianza msako wa kumtafuta aliyesababisha tukio hili na hatimaye wakaangukia katika upande wa kisiasa, hasa akina Mbowe na kikosi chake cha CDM ama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kilichoshutumiwa kwa kufanya maandamano haramu yasiyo ya kibali. Mpaka sasa kesi yao bado ipo mahakamani. Lakini pia jambo jingine lililotikisa ni sakata la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda na akina mama waliotelekezewa watoto. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda aliwatangazia wanawake wote waliotelekezwa na waume zao na hawapatiwi fedha za matunzo ya mtoto kufika ofisini kwake siku ya Jumatatu Aprili 9 kwa ajili ya kupatiwa msaada wa kisheria. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na ofisi ya RC, ilisema jopo la wataalamu wa sheria, maafisa ustawi wa jamii na askari polisi kutoka dawati la kijinsia wamejipanga ipasavyo kukuhudumia na kuhakikisha mzazi mwenzio anatoa fedha za matunzo ya mtoto. Hapa na nukuu iliweza kusema hivi: ewe mwanamke, huu sio wakati wa kulia wala kuteseka. Serikali yako itasimama na wewe kuhakikisha kwamba unapata haki yako uliyoikosa kwa muda mrefu. Taarifa hiyo iliweza kueleza hivyo. Lakini pia alisema huduma hii itatolewa bure chini ya uongozi thabiti wa serikali ya awamu ya 5. Lakini pia Februari 16, Makonda alisema kuwa amepokea makontena 20 yenye thamani zitakazotumika katika ofisi za walimu zinazoendelea kujengwa ikiwa ni sehemu ya shehena ya makontena 36. Hata hivyo, muda mfupi alikuja kuyakana. Jambo jingine ambalo lilitikisa mwaka ni kauli ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kuhusu uzazi wa mpango, ambayo kauli hii aliweza kutoa mwezi Septemba. Rais Magufuli aliwashauri wanawake waache kutumia dawa za kupanga uzazi, akisema kuwa nchi inahitaji watu zaidi. Hapa namnukuu, aliweza kusema maneno yafuatayo: wanawake sasa wanaweza kuacha kutumia dawa za kupanga uzazi. Hayo sio maneno yangu, bali maneno hayo aliweza kusema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Lakini pia Rais Magufuli alitoa matamshi hayo akiwa ziarani wilayani Meatu, akisema watu wanaotumia dawa za kupanga uzazi ni wavivu. Hapa namnukuu, aliweza kuongeza tena hivi: hawataki kufanya kazi kwa bidii kulisha familia kubwa. Ndiyo sababu watu huamua kutumia njia za kupanga uzazi na kumalizia na mtoto mmoja au wawili. Maneno hayo aliweza kusema Rais Dr. John Pombe Magufuli. Lakini pia aliweza kusema hivi: nimesafiri Ulaya na kwingineko na nimeona athari za kupanga uzazi. Nchi zingine sasa zinakumbwa na upungufu wa watu. Rais Magufuli alitoa matamshi kama hayo mwaka 2016 baada ya kuzinduliwa mfumo wa elimu wa bure ya shule ya sekondari. Hapa namnukuu tena, aliweza kusema hivi: wanawake sasa wanaweza kutupa dawa zao za kupanga uzazi. Elimu ni bure. Waziri wa afya akalainisha kauli hiyo akasema hivi: Rais alikuwa akitania watani zake, kabila la Wazaramo. Lakini safari hii Magufuli alisema kuwa hataki kusikia watu wakisema nilikuwa natania, sitanii. Hayo sio maneno yangu, bali ni maneno ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Asante sana kwa wewe ambao umeweza kuwa nami mwanzo mpaka hapa naposema bye bye. Jina langu ni Maria Alphonse. See you next time. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.